Maafisa wa shirikisho la soka duniani FIFA na wale wa Qatar ambako fainali za kombe la dunia kwa mwaka 2022 zitafanyika nchini humo wametembelea viwanja vitano kwa lengo la kujiridhisha na ukamilishwaji wa viwanja hivyo. Viwanja vilivyotembelewa na maafisa hao ni pamoja na Al Wakrah, Khalifa International, El Bait ambao upo katika mji wa Al Khul na Al Rayyan. Maafisa hao wameangalia sehemu za kuchezea soka, viwanja vya mazoezi, maeneo ya kukatia tiketi, idara ya masoko, habari na utangazaji, afya na usalama, mawasiliano ya umma ikiwa ni pamoja na ulinzi. Mkurugenzi mtendaji wa fainali za kombe la dunia kwa mwaka 2022 Nasser El Khater amesema marekebisho yote yaliyoonekana katika ukaguzi wa awali yamefanyiwa kazi.
She looks to take out Dana Brooke, and Brooke looks to pull a major upset tonight. Oh,
Katika mchezo wa mieleka, bingwa wa Raw kwa upande wa wanawake Ronda Rousey amezidi kuwapopoa wapinzani wake, zamu hii akitumia chini ya dakika 3 kumchapa Dana Brooke na kutetea mkanda wake. Katika pambano hilo ilibidi waamuzi waingilie kati kumwokoa Dana ambaye kwa hakika hakuonyesha upinzani wowote licha ya awali kutamba kuwa angehitimisha enzi ya kutamba kwa Ronda. Ronda anayejulikana kama mwanamke hatari chini ya jua amewachangamkia pia walinzi kwa kuwapa kichapo, akiwa anapewa usaidizi na mume wake ambaye alimbeba mkewe na kutoka naye nje ya uzio na kuondoka naye. Tangu ajiunge na michezo ya mieleka, Ronda amekuwa akitoa kichapo cha haja kwa wapinzani wake. Hitimisho la michezo na burudani ni kibwagizo. Kochi la ajabu la mshitua kila mtu aliyekuwa akidiriki kulikalia. Ama kweli kila mkubwa ana mkubwa wake, lakini top wao ni Mungu.